Online Gospel Fest.
Lakini Kelvin Weba pia anajiandaa kwa ajili ya kufanya event ya kwake ambayo itafanyika mwezi wa 12 tarehe 2. Kelvin Weba ni moja kati ya waimbaji ambao watakuwepo siku hiyo kwa sababu yeye ndio mwandaaji wa event. Nataka tuzungumzie kuhusiana na event hiyo, Kelvin Weba, ambayo unaiandaa wewe.
Sawa. Sawa.
Itakuwaje? Labda tupe picha kidogo ya event ya kwako ambayo unaiandaa.
Okay. Cha kwanza nafanya event, vitu ambavyo nafanya inaitwa ni prophetic singing, ambayo ni event, kwanza niseme ni event ya kihistoria ambayo yeyote atakayekanyaga hatajuta kwa nini amefika, kwa sababu atakapokuja hatokutana na mimi. Atakutana na Roho Mtakatifu, maana atakuwepo, maana ndio mgeni rasmi. Atakutana naye, alafu atamhudumia yale ya ndani ambayo hakuna mtu anaweza kuyaona. Itakuwa ni event ya kihistoria, na event hii, lengo kubwa la event ni ibada. Watu waje wamwabudu Mungu, yani kwa kiu yao yote iweze kukatika. Ni extreme worship, extreme worship. Itakuwa ni ibada ya kipekee na ya tofauti. Na jina la hii event inabeba inaitwa ni Udhihirisho Concert. Udhihirisho na maana wanakuja kumuona Mungu halisia, kwa uhalisi, kwa uwazi, sio kwa kusimuliwa. Hakuna atakayemsimulia mwenzake, kwa sababu kila mmoja atamuona Mungu kwa namna yake na kwa jinsi yake.
Umekuwa una nyimbo ukitoa, kuna nyimbo mpya yoyote ambayo umetoa?
Ya, kuna wimbo ambao nimetoa na ambao nategemea hivi karibuni kuuachia.
Unaitwaje?
Unaitwa Unatenda.
Unatenda mambo ya ajabu.
Yeah. Yeah.
Okay, Kelvin Weba, tukiwa tunamalizia mwishoni kati tunamalizia, nataka tuzungumzie kuhusiana na hiyo event ambayo utaifanya tarehe 2 ya mwezi wa 12.
Sawa.
Itakuwa na mtu gani na mtu gani, labda marafiki, kuna watu ambao unawaalika kwa ajili ya event hiyo.
Yeah. Kuna of course kwenye hii ibada tutashirikiana na watumishi wa Mungu wengi. Moja ya mtumishi wa Mungu ambaye tutakuwa naye, tutakuwa na Nelly Music, tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, lakini pia tutakuwa na Sosi ambao ni team ya nyumbani, maana mimi ni mtoto wa nyumbani wa BMC. Kwa hiyo tutakuwa na timu ya hapo nyumbani ambao pia watajumuika pamoja na sisi kumwabudu na kumuinua Mungu. Tutakuwa na baada ya hapo kuna wengi ambao tunaendelea kuzungumza ili waweze kuwepo siku hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwataarifu watu, kuwapa information ya watumishi gani wa Mungu ambao watakuwepo. Hakika naomba usikose, kwa sababu chochote, umekuja na ugonjwa, umekuja na tatizo gani, hautaondoka nalo utakapokanyaga mahali hapo.
Tukiwa tunafunga kabisa hapa tukipitia BTV, tukiwa tunazungumza na Kelvin Weba, atatuambia ni mwimbaji gani ambaye yeye ni role model wake ambaye anamfuatilia sana kwenye mitandao au anamfuatilia kwa kumsikiliza, alafu tukirudi tunafunga. Kelvin Weba, ni mwimbaji gani ambaye wewe unampenda au unamfuatilia zaidi?
Nina waimbaji wengi ambao nawapenda na ambao huwa pia nawafuatilia, lakini pia huwa namfuatilia sana Sonny Badu, Pastor Sonny Badu. Yeah, huwa namfuatilia sana, ninapenda sana nyimbo zake.
Kuna test ya vocal ambayo bado sijaipata, nataka kuisikia alafu tunafunga. Hebu imba, bado kuna kitu sijakisikia Weba. Kuna kitu sijakisikia, labda mtazamaji pia naye hajasikia. Hajasikia hicho kitu, kuna kitu hajasikia. Nataka usikie. Kuna mtu mwingine hajasikia.
Sawa.
Hebu tuimbie Weba.
All right. If this is your power, if this is your glory, if this is your presence, then let it rain. If this is your power, yeah, yeah. If this is your glory, ooh, if this is your presence, then let it rain. Let it rain all over me. Let it rain all over me.
Na mpenzi mtazamaji wa BTV, kumbuka kabisa kwamba huyu ni Kelvin Weba, moja kati ya waimbaji ambao watafanya event yake tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kabla mwaka kuisha, mwishoni mwa mwaka, sherehe zikiwa zinanukia nukia za kumaliza mwaka, Kelvin Weba atakuwa anafanya event. Kumbuka kabisa kwamba event yake itakuwa ni moja kati ya events kubwa sana ambazo zitapata kutokea hapo mwezi wa 12.
Amen.
Machache kati ya mengi pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Indeed.
Instagram ni BTV Online, Twitter BTV Online, Facebook BTV Online, lakini YouTube channel yetu ni BTV Online. Na subscribe mpaka hakikisha kikengele kinagonga uweze kupata notification zote ambazo zinakufikia. Unaweza kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama unaweza kama ukiwa ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii uweze kupata vyote ambavyo vinapitia BTV. Kumbuka kabisa kwamba event ikiwa inakaribia, pia Weba atarudi hapa kwa ajili ya interview ya event hiyo. Asante kwa kututazama, asante kwa aliye nyuma ya kamera ambaye ni Elia Pokemon.
BTV Online Gospel Fest.